Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nini tumeenda kupambana tupate pointi 3 au 1, lakini imeshindikana. Na pia tumecheza mchezo nyumbani dhidi ya Wydad tupate pointi 3, lakini imeshindikana. Kwa hiyo ni moja ya mchezo, na mimi naamini bado tuna nafasi, tumebakiza mchezo minne, tuna nafasi ya qualify bado.
Yes, nadhani kulikuwa na pressure yoyote nyinyi kucheza hatua ya makundi kwa mara ya kwanza?
Pressure ilikuwepo, yeah, pressure ilikuwepo lakini sio sana. Yeah, lakini ni moja ya mchezo tumepambana lakini tumeshindwa kupata matokeo. Yeah.
Nadhani sasa hivi kwenye kikosi cha Azam FC, yes, tayari amekuja mwalimu mpya Florent Ibenge. Kwa kuwa nikupa nafasi ya kumzungumzia Florent Ibenge, ni mwalimu wa design ipi au namna gani?
Ni mzazi. Yeah, ni mzazi. Ni kocha na ni mzazi. Yeah.
Sasa hivi kikosi cha Azam FC kimecontain wachezaji wengi ambao wanatoka nje ya Tanzania. Wewe ukiwa kama mchezaji, umewaonaje wachezaji ambao wameingia msimu huu?
So msimu tu, hata msimu uliopita kulikuwa wachezaji wengi kutoka nje. Yeah, na kikosi kizuri, na kikosi kizuri sana na ni wachezaji pia ni wazuri sana. Yeah.
Ushindani wa namba?
Ushindani upo, so kwa namba yangu, kwa kila namba ushindani upo mkubwa. Yeah, na mwisho wa siku ni mwalimu naye ndo anapanga nani acheze nani asicheze. Yeah.
Yeah, umejipanga vipi sasa wewe kuhakikisha unaendelea kumaintain ama unapata nafasi zaidi ya kucheza kwenye kikosi hiki cha Florent Ibenge?
Ni kuperform tu vizuri mazoezini, kujitoa mazoezini. Mwisho wa siku kama nilivyosema, mwalimu ndo anaipanga. Kwa anaona yeye ndo ataona nani anakustahili kuanza nani asianze. Yeah.
Yapi sasa malengo yako wewe kama mchezaji binafsi? Yeah, nadhani hapa kwenye kikosi cha Azam kila mtu ana malengo yake. Wewe kama mchezaji, kama Nassor Saadun,
Malengo yangu mimi kama mimi siwezi kuyasema, lakini ukiniuliza malengo, mimi malengo yangu kuisaidia timu kufika mbali. Yeah.
una mpango wowote labda kusema unataka kwenda kucheza nje ya Tanzania?
Ni ndoto ya kila mchezaji, kila mchezaji anataka afike mbali, sio kucheza Tanzania, hata nje ya nchi kama kaka yetu Samatta. Yeah, kwa ni ndoto ya kila mchezaji. Yeah.
Yes. Sasa wewe kama mchezaji, kipi hasa ambapo unakifanya kuhakikisha unaweza kutimiza hiyo ndoto?
Nahisi ni kujituma, na tuna kwenye makundi tupo, na inshallah tunaenda kwenye AFCON mwezi Disemba. Kwa ni opportunity nzuri kwa kijana kama mimi hapa mdogo. Kwanza naomba Mungu niweze kupata nafasi katika timu ya taifa, kwa sababu ni mashindano ni makubwa, yanaangaliwa na watu wengi, so Afrika tu na mpaka nje wanaangalia. Kwa naomba Mungu nipate nafasi. Yeah.
Watu wanatamani kufahamu kwa mara ya kwanza unasikia jina lako limejumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa, furaha namna gani ambayo ulikuwa nayo?
Furaha kubwa sana, ni kitu ambacho naenda kuwakilisha taifa lako, kwa nilijisikia faraja sana. Yeah.
Na Watanzania wategemee nini sasa kwa Nassor Saadun?
Kwenye nini sasa?
Kwenye kila engo, timu ya taifa na pamoja kwenye kikosi chako cha Azam FC.
Tegemee mazuri na tuendelee kuombeana dua, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kufanya wepesi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.